Hakuna wewe.
Sa wewe ukamuuliza, sa kutoa kafara
Ndio amekuja na hiyo vitu. Ndio amekuja na hizo vitu bana wewe.
Nimekaa miaka zote 15 years.
Wewe ndio wewe.
15 years in marriage surely.
Bana.
kutoa kafara kama gani? Huyo akamwambia sababu ya mfanya awe zuzu ni 1.5 million na
Hiyo.
Hey.
kumuua kama sacrifice ni 3 million.
Tukauza shamba.
Huyo akamwambia mimi nataka uwaue wote hata na mtoto unipee 5 million. Si unajua nataka kuwa MCA.
Kuja.
Si utulie, si nataka kuwa MCA. Sasa huyo akamwambia sasa tutapatana lini?
Ni kesho nikikuombea wewe. Na kesho
Ngoma wewe, watu waniharibia
Sitakuharibia boma. Mimi sitakuharibia boma mzee.
wachana na kijana.
wewe
Wachana na yeye. Hey.
Mzee mimi sitakuharibia.
Eh? Eh?
Mzee mimi nimeko mopa.
hata nitakugonga wewe, niondokee hata wewe.
Gonga, nigonge, nigonge.
Niondokee hata wewe. Hakuna kitu kama hiyo.
Nigonge. Eh? Unashtua nani? Miaka yote surely umenichezea miaka yote.
Watara na kuchezea nini? Hiyo ni uongo.
Eh?
Hiyo ni uongo.
Hiyo miaka yote.
Hiyo ni uongo.
Ah.
Siwezi amini, usiamini kitu.
Mimi na wewe tu.
Usiamini. My dear, my dear, babe.
Angalia nyuma nikaambiwa ninyamaze na nikashikwa by shock.
Nani anakuambia unyamaze?
Bwanako.
Nani anakuambia unyamaze?
Bwanako ndo aliniambia ninyamaze, akanirusha kwa bed.
Unyamaze.
Kidogo kidogo akaniambia nitoe manguo, nisipotoa ataniua. So si mimi nikatoa manguo.
Wacha kunibeg sahi, eh? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi hiyo masaa ingine? Ungeniambia, eh? Si ungeniambia?
Please.
Ungeniambia, eh? Kwanzia leo unanisikiza?
So mimi si nilikuwa napanguza huko. Kidogo kidogo napanguza nikasikia mlango imefungwa. Kuangalia nikataka kuuliza ni nini, nikashikwa shingo. Nikarushwa kwa bed. Na huyo mzee akanitolea kisu, akaniambia wewe usiponyamaza nitakuua. Nikashtuka, so sikuwa hata na venye nitaongea. Ndio akaniambia toa nguo zako zote. Nikamuuliza kwani mzee unanifanyia nini? Akaniambia wewe nimekuambia nitakuua, akatoa hiyo kisu akaiweka hapo hivyo.
Hi guys, welcome to Kituo Smart KE. Tunasemanga kama wewe wajua mimi sijui basi, na kama mimi najua sio wewe wajua pale. Here is the conversation tunataka huyu aongee na sister yake. Tuone mambo iko namna gani. Cause mimi sijui itakuwaje, wamekuwa wakiishi pamoja. Mimi nimewaambia watulie, wakae chini, waongeane cause they are one family. You are like her mother. Si ni kweli? Wewe ndio umemlea. So it's your time kumuongelesha. Msichana unasema unaitwa nani?
Ashley.
I will put this phone here. Mimi sitaki kusikiza conversation yenu. I will put this here. Ongelesha nini? Welcome. Sina mambo mengi.
Sasa Ashley, nataka tu nikuulize.
Muongee kwa sauti kidogo sababu ya hii nini?
Eh?
Ya sauti. Sawa, naomba muongee kwa sauti.
Ashley. Mimi nataka nikuulize after everything I've done for you. Eh? Ukaenda ukalala na mume wangu, si ndio?
Hapana auntie.
Nataka unielezee sababu zote ni nini ilifanya kukaenda kukakua venye iko sahihi.
Auntie usini blame. Unajua bwanako si ulikuwa unatoka unaenda kazi.
Bwanangu.
Mimi si unaniacha kwa nyumba na mtoto. Ulikuwa unaniacha kwa nyumba na watoto. Nikishawapeleka shule narudi nafanya kazi zangu. So hiyo siku nilikuwa na mop. Nikaenda kwa bedroom yenu, uliniambia nitengeneze bedroom.
Yeah.
Nikaenda, so ile nilikuwa na mop. Kidogo kidogo nikashtukania mlango imefungwa. So kuangalia nyuma nikaambiwa ninyamaze na nikashikwa by shock.
Nani anakuambia unyamaze?
Bwanako.
Nani anakuambia unyamaze?
Bwanako ndo aliniambia ninyamaze, akanirusha kwa bed.
Unyamaze.
Kidogo kidogo akaniambia nitoe manguo, nisipotoa ataniua. So si mimi nikatoa manguo. Hadi alikuwa amenibebea kisu, akanitolea kisu, akaniwekea hapo, akaniambia wewe.
Huyo baba Sharon amekubebea hadi kisu.
Alinibebea kisu akaniweka kwa kitanda, akaniambia wewe nitakuua wewe.
Na mimi nashindwa Ashley, kwa nini hukuwahi niambie kitu kama hiyo?
Aki anti mimi aliniambia nikiwahi ongea ataniua, na hiyo siku ndo itakuwa ya mwisho kwangu.
Unajua Ashley, nimekulea kutoka ukiwa na miaka 9. Kwa nini mpaka saa hizi hauwezi ni trust uniambie kitu hiki happen kwa nyumba yangu?
Anti niliogopa naenda ku lose life yangu.
Ulikuwa unaogopa nani?
Nilikuwa naogopa naenda ku lose life yangu juu hadi alikuwa ameniwarn.
Sasa ku lose life yako na sasa hivi venye uko ni life gani mzuri uko nayo? Na saa hizi unaenda kuishi kwa nani saa hii?
Hakuna auntie.
Eh? Ukitoka hapo unaenda kuishi kwa nani?
Auntie nisamee tu.
Uko na nani saa hizi, uko na nani?
Ni wewe tu ndo niko na wewe.
Na sasa unadhani unaenda kuishi kwangu? Wewe msichana, nakwambia wewe msichana wewe.
Auntie nisamee tu. Auntie nisamee. Auntie Auntie nisamee, aki ni venye tu alinishikia kisu akaniambia ataniua.
Eh?
So sikuwa na option. Hadi huwa inafika time naumia hadi nataka nikuambie, lakini venye yani unakumbukanga tu kuna time nilikuja nikakaa nikakwambia nataka kukuambia kitu. Kidogo kidogo akatokea, nikanyamaza. Alikuwa ameniona akaniambia nikiwahi sikia hiyo ndio itakuwa mara yako ya mwisho kwa hii dunia. So hadi sikuwa na option auntie, aki please auntie.
Lakini we Ashley, wewe tukakaa na wewe na huyu mtoto.
Auntie please.
Eh? Hauwezi niambia kitu.
Auntie, aki niliogopea life yangu auntie.
Ashley, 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 unajua umenibeba kiujinga sana kutoka mpaka saa hizi.
Auntie, I'm sorry. I'm sorry auntie. Auntie please.
Eh, usiniambie hizo story zako, nakwambia kutoka leo wewe, kutoka leo ujue penye unaenda, sawa?
Please auntie. Auntie aki please. Please auntie. Auntie please. Aki sina mahali pa kuenda.
Si kwangu.
Nitaenda wapi?
Unanisikia vizuri?
Niwe tu ndo niko na wewe.
Huyu sitaki kujua mtaenda wapi.
Auntie please. Please aki angalia hadi mtoi.
Sitaki kujua mtoi.
Ona hadi mtoi anakutaka.
Eh?
Please auntie.
Mtoto
Aki auntie please.
hata lakini wewe mimi sitakaa na wewe, sawa?
Please nisamee auntie.
Kwangu mimi sitakaa.
Auntie usiniache.
Unaona nini wewe?
Usiniache auntie.
Hivi ndo shukurani mnanirudishia after everything I've done for you.
Auntie wacha tu nikae. Auntie please. Haikukuwa intentional.
After everything I've given up for you.
Auntie please.
Eh?
Please auntie.
Nimekataa opportunity mingi ndio niwalee wewe pamoja na watoto wangu.
Auntie please.
Alafu saa hizi ndio unakuja kuniambia ati sijui nini, eh?
Please auntie. Auntie I'm sorry.
Kwa nini hakuniambia wakati mwingine, eh?
I'm sorry auntie.
Ilianza lini? By the way, mlianza lini? Hiyo ni si kitu ilianza hivi. Mlianza lini?
Auntie please. Auntie please.
Nakuuliza mlianza lini?
Ilikuwa two once.
Hiyo machozi yako hautaniuzia machozi yako.
Ilikuwa two once auntie. Auntie please.
Ilianza lini? Mlianza lini?
Ilikuwa two once hadi mimi sikuwa najua.
Mlianza lini?
Sikuwa najua auntie.
Hauko unajua nini?
Auntie. Auntie please.
Hauko unajua nini? Eh?
Please auntie, sikuwa najua anything. Alikuja tu all of a sudden.
All of a sudden.
Auntie please.
All of a sudden.
Please auntie.
After nimekulea, unajua nasikia kama naweza kuchukua jiwe nikugonga hiyo kichwa wewe, eh?
Auntie.
Eh?
Auntie nakubegeki, sina pali pa kwenda auntie. Sina pali pa kwenda.
Nakwambia kuanzia leo, eh, unanisikia?
Auntie please.
Kuanzia unanisikia? Nataka unisikize vizuri sana. Wacha kunibeg saa hii, eh?
Auntie.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi hiyo masaa ingine? Ungeniambia, eh? Si ungeniambia?
Auntie please.
Ungeniambia, eh?
Auntie.
Kuanzia leo unanisikiza? Ujue utaenda wapi.
Auntie aki sina mahali pa kwenda.
Sikutaki kwangu, unanisikia?
Sina mahali pa kwenda please.
Sitaki kusikia kitu yoyote kukuhusu.
I'm sorry.
Unanisikia wewe?
I'm sorry auntie.
Unaona wewe na dadi na baba sijui na nani huyo wako, huyo bebu wako anakuita bebu.
Auntie. Auntie please.
Kuanzia leo, eh?
Please auntie. Auntie please.
Nisikuone, sitaki kukuona kwa macho yangu.
Please auntie.
Unanisikia? Eh? Yaani nyinyi watu nimewalea, nimekuwa na nyinyi muda yote, mnakuja kuniaibisha, unaniaibisha hivyo.
Auntie please. Please. Please nitaenda wapi na mtoto?
Kwa mama wa kanisa unaniaibisha hivyo.
Nitaenda wapi na mtoto please auntie.
Eh?
Auntie I'm sorry.
Sitaki kujua mtaenda kuishi wapi, mrudi huko ushago nilikutoa.
I'm sorry auntie. Auntie akinisikize tu.
Unaona huko ushago nilikutoa. Unaona huko ushago nilikutoa huko.
Auntie siwezi sasa nitaenda huko nitakaa na nani?
Nilikupata
Nani atashughulikia mtoi? Auntie please nakubeg.
ulikuwa umechapa umeparara nikakutoa kwa maisha ile mbaya.
Auntie please. Please auntie.
Alafu saa hizi unakuja hapa unajua kunivalia book top, si ndio?
Auntie. Auntie please. Hapana.
Unajua kutembeza sana mpaka
Hapana auntie. Please.
unatamaniwa na bwanangu mwenyewe.
Hapana.
Unalala na bwanangu anakupea mimba, unapata mtoto na uniambii.
Hapana auntie. Auntie hapana, alinirape.
Eh?
Alinirape auntie, alinirape.
Eh? Nakuuliza kwa nini ungeniambia? Eh?
Aliniambia ataniua.
Kwa nini ungeniambia?
Aliniambia ataniua auntie.
Kwambia hiyo machozi yako we lia, lakini
Auntie, I'm sorry. Sorry auntie. Auntie, aki sina mahali pa kwenda.
sitaki kusikia.
Sina mahali pa kwenda auntie, auntie, auntie please.
Utajua penye unaenda, sawa? Ukitoka hapa ujue pahali unaenda. Kwangu sikuone. Nimeweka mko vizuri hivi, lakini unakuja utajua.
Auntie please. Please auntie, sina pahali pa kwenda na mtoto.
Kutoka leo nisikuone kwangu na nisikusikie.
Auntie please. Please auntie.
Unanisikia?
Auntie, sina mahali pa kwenda.
Nisikusikie. Ongea na ule babako bebu wako huyo mwenye unasema uongee na yeye babe sweetheart wako baba.
Auntie, I'm sorry. I'm sorry auntie.
Eh, ajue penye atawapeleka.
Auntie, I'm sorry.
Lakini mimi na wewe, hiyo story zangu zimeisha hapo hivi mimi na wewe leo. Hiyo ujinga mimi sitaki.
Madam cheki. Madam cheki. Kaa pale. Madam kaa tu pale ni kwa sababu mama muhurumia tu.
Analia nini? Huyu analia nini? Huyu analia nini huyu? Anajililisha nini?
Auntie, please.
Unajililisha nini wewe?
Auntie.
Unajililisha nini? Eh?
Auntie.
Unajililisha nini?
Auntie, I'm sorry. Haikukuwa intentional.
Unajililisha nini wewe? Unajililisha nini?
Haikukuwa intentional.
Haikuwa intentional, eh?
Madam. Madam.
Ukabeba mimba na kupeleka kliniki zote.
Madam kaa hapa, kaa hapa tu. Madam kaa hapa. Sikiza madam. Kama alirepiwa hana ubaya. Musikize, sikiza madam, musikize. Aizilia hivi kama ilikuwa intentional hiyo siku.
Mbona mzee ametoroka first? Mbona mzee ametoroka?
Huyo mzee ndio shetani.
I am sorry.
Si ndio nakwambia ongea na yeye.
Huyo mzee ndio shetani ingine.
Ongea na yeye.
I'm sorry.
This is it's like you. Okay, madam nikuulize. Madam, wacha niulize huyu ama wacha nikuulize wewe. Huyu msichana ukimchukua alikuwa anakaa na nani?
Alikuwa anakaa ushago na shosho yake.
Na shosho yake. What happened to ushago?
Ushago. Huyu sana. Dada yangu alipasi.
Dada yake alipasi. Of which ni mama yake.
Yes. Nikaona anakaa ushago na mamangu. Nikaona atapitia maisha mbaya, acha nikaamua nimchukue.
Ukaamua kumchukua.
Yes. Immediately nimemchukua, tumekaa kwangu. Sasa nimelea mtoto kama wangu. Wameenda shuleni shule moja na watoto wangu.
Na watoto wako.
Sijawahi mtenga nikamweka kando. Eh? Wamevaa nguo zinafanana. Chakula wamekula vizuri kwa hiyo nyumba. Yaani mpaka mnalala na watoto wangu kitanda moja. Mtoto ni kama wangu wewe. Eh? Ndio hapo mzae hataki nijua namuita yeye ndi mboch, si ndio? Eh? We kama ni wewe, eh? Kama ni wewe utafanya aje?
Ndio na
Ndio huyu hapa amelala na mume wangu. Wamepata mtoto, ndio huyu hapa mtoto. Ndio huyo mzae tena anataka, yani vitu zimekuwa mingi kwa hii akili. Anataka kwenda kumtoa kafara bado.
Lakini madam, unaona kama isha happen, isha happen, isha happen. Wacha nisikize madam. Okay. Wewe ndo unaitwa Ashley. Ashley, nikuulize. Wakati hiyo kitu ili happen. Okay, ni vizuri Mofa.
Kwa nini hakuniambia?
Nini, wacha mtoto akae huko nyuma. Madam, tukalie na huyo mtoto. Nini Mofa, kuja tuchukue mtoto mpeleke huko. Si vizuri tu display mtoto kila dakika, mpeleke tu huko. Kwa save akiwa pale. Madam, nikuulize swali. What happened before ujipate na huyu mtoto?
Mimi nilikuwa tunafanya shughuli zangu kwa nyumba. Juu sasa huyu alikuwa anaenda kazi, so hakuna venye mimi ningekaa na niko kwake. So nikaona instead ya yeye kuita mboch, juu sasa mimi alikuwa nimenichukua nikaenda, sasa mimi nikaona nilikuwa namsaidia na kazi. So hiyo siku nilikuwa tu nimepeleka watoto shule, nimerudi, ikakuwa sasa natengeneza nyumba. Na huyu mzae hakuwa ameenda job hiyo siku, alikuwa off. So mi nikafanya tu mambo zangu, si alikuwa amekaa sitting room, mi nikaenda kwa room yao nipanguze. So mi si nilikuwa napanguza huko kidogo kidogo, napanguza, nikasikia mlango imefungwa. Kuangalia nikataka kuuliza ni nini, nikashikwa shingo, nikarushwa kwa bed na huyo mzee akanitolea kisu, akaniambia wewe usiponyamaza nitakuua. Nikashtuka, so sikuwa hata na venye nitaongea. Ndio sasa akaniambia toa nguo zako zote. Nikamuuliza kwani mzee unanifanyia nini? Akaniambia wewe nimekuambia nitakuua. Akatoa hiyo kisu akaiweka hapo hivyo hapo hivyo kando yangu.
Ndio ukampea.
Sasa sikuwa na option, ikabidi nimempea. Yani haikukuwa, yani sikuwa nafanya yani juu nataka, juu nilikuwa naogopa na nahofia maisha yangu.
Aya, nikuulize, mzee na huyu nani mna relate?
Haungetoroka.
Nani alikuita kwa hiyo nyumba?
Ni huyu anti yangu.
Ni huyu auntie yako ndiye alikuita kwa nyumba. Mbona wakati huyu alikuja hukumuelezea umwambie auntie ni wewe uliniita hapa na hii na hii ime happen?
Mbona huku
Mbona hukumwambia? Ndo kama kingeumana angejua mali angekuweka ukae.
ningekutetea?
Sasa mi niliogopa juu hadi hiyo time sikukuwa hata na venye, juu nilikuwa nimeambiwa nikiwahi sikia kitu yoyote umemwambia hiyo siku ndo siku yako ya mwisho kwa dunia. Na kaniambia hii kisu iko hapa juu yako, na hiyo siku hakuna heri nifungwe juu yako. Akaniambia ataniua nisiwahi sema anything. So mi nilikaa tu, so ndo nikakuja nikapata niko na mimba siku. Sasa ikabidi tu nimwambie mi niko na mimba na mwenye mimba hayuko.
Uliambia nani?
Niliambia anti.
Uliambia auntie yako. Aya, na mzee mwenyewe ulimwambia uko na mimba?
Nilimwambia na akasema hataki kujua hiyo maneno, mimba si yake, na sikuwa nimelala na mtu.
Na ndio maana kuna wakati alikuwa anataka kukufukuza kwa nyumba, si ndio? Eh?
Hiyo siku ndo nilikuwa
Kuna wakati alikuwa anataka kumfukuza?
Eh.
nimemwambia niko na mimba.
Sasa juu mimi sikuwa najua mimba ni ya nani, eh? Nikamwambia abaki, juu ni mtoto wa dadangu. Si ndio? Na yule mzee anataka kumfukuza kwa nyumba, nikamkazania. Kwani ungeniambia hiyo siku?
Ati si kwa ubaya, lakini nilikuwa nimeambiwa nisikuambie anything, nitauliwa. Hata kama nitaenda mahali popote atanitafuta.
Aya.
Yes, hiyo kwake si kitu.
Aya. Aya, this is the only chance. Sema tu ukweli. Huyu mzee amekuthreaten mara ngapi ama mmekulana na yeye mara ngapi?
Ilikuwa tu once na kunithreaten na amenithreaten mara mob juu hadi kuna time auntie alikuwa amekaa sitting room, Nikaenda nikamwambia ati nataka kuongea na wewe. So ndo nilikuwa ndo nianze tu kuongea na mzee akatoka, ndo alikuwa anatoka job na akaingia. So venye nilimwangalia na akaniangalia na macho ya ukali, ikabidi tu nimwambie auntie tutaongea baadaye.
Baadaye.
Ndo sasa venye niliingia kitchen, huyu mzee akakuja, si alikwambia naenda kuchukua maji jikoni. Akakuja akaniambia, wewe nikiwahi sikia kitu, wewe si nimekuambia mara ngapi nitakuua, wewe si kitu kwangu juu hadi hatu relate na wewe. Akaniambia ataniua na yeye haezi enda, haezi poteza anything.
Akikuua hawezi poteza anything.
Haezi poteza anything.
So unamaanisha hajawahi kukula tena?
Hajawahi nikula tena juu tulimaliza kitu 2 weeks juu yes alikuwa anaenda job. 2 weeks ni venye nilienda nikamwambia niko na mimba, akaniambia asiwahi sikia anything kuhusu hiyo mimba. Na nafaa nikuwe natoka kwa hiyo nyumba juu ikijulikana, akiwahi akaniambia ikijulikana nitajua ye ni nani.
Alikuambia hivyo? Aya, kuna kitu iko hapa inaongelea kuhusu kukusacrifice wewe na mtoto kwa sababu nyinyi ni property yake. Wewe unaichukulia namna gani?
Mi hata sijui niseme aje juu ingekosa hizi vitu mi singewahi jua, ningeshtukania tu tushapelekwa mahali. So mi yenyewe mi nilikuwa namheshimu kama baba yangu juu amenilea, lakini hiyo nayo ya kunisacrifice hiyo nayo imeniuma. Lakini juu hadi mi niko na mtoto wake, mtoto wa damu yake, mbona atake kutusacrifice? Mimi na mtoto wake, mbona juu ya pesa?
Aya, sasa uamuzi wewe mwenyewe uko na uamuzi mgani before nirudi kwa mama?
Sasa mi kitu naweza ambia tu auntie ni ani forgive juu sasa haikukuwa intentional yangu. Alafu pia twende tufanye DNA juu mzee amesema mtoi si wake, ndio from hapo tujue nini ita happen. Juu sasa mi hakuna mali naeza enda, hakuna mi hakuna mtu najua, sina relative kama si auntie peke yake.
Huyu msichana siwezi ishi na yeye tena.
Okay, madam, on your side, what do you say about this story? Ume hear from her. Tulikuwa nataka usikie kutoka kwake. Wewe unaweza ongea nini?
Sasa unajua mpaka mi sasa sijui nitaamini nani? Yeye na mume wangu. Sijui nitaamini nani. Huyu mume wangu anasema hivi, huyu naye anasema hivi. Eh? Sasa mimi Ashley, yani mpaka saa hizi nashindwa, najaribu sana kushindwa, eh? Mbona wakati wetu tumekaa na wewe, wakati mwingine tuko peke yetu kwa nyumba, mbona huko unaniambia?
Muulizaneni hiyo maswali basi.
Niliogopa auntie, niliogopa juu nilijua ungekosa kumuuliza na ningekuambia lazima tu ungejamu muulize, na mi pia mimi ingeniletea shida, ningepoteza life yangu.
Muulizaneni hiyo maswali.
Ulikuwa unapoteza life yako, na sasa saa hizi juu amejua atakuwa venye alikwambia.
Mi hadi sijui. Ki auntie, sorry tu aki. Sorry.
Nakwambia hiyo story yako hata hainisaidii na kitu saa hizi, sawa?
Pole auntie, auntie aki pole.
Hiyo story yako hainisaidii na kitu. Mi bado niko na makasiriko na wewe na huyo babes, daddy babes wako huyo, unaona hao wote wenye anakuita majina yote.
Pole. Auntie pole aki. Pole aki auntie, sijui nitaenda wapi auntie, sorry.
Nakwambia mimi nakwambia
Pole auntie, aki auntie, auntie aki nisamee tu. Auntie nisamee. Auntie sorry, sorry, sorry auntie.
hakuna venye wewe nimekulea umekaa kama katoto kangu kadogo, eh?
Auntie please.
Ninakuchukulianga hivyo vizuri, eh? Ninakwambia nakuchukulia vizuri na kuanzia, acha nikwambie lesson moja wewe msichana. Kuanzia leo tunakwambia mimi sikutaki kwangu, hata kama utaenda uchukuliwa na mtu mwingine, eh?
Auntie please. Auntie usinifukuze.
Ujifunze kukaa na watu, sawa?
Sina pahali pa kwenda na mtoto auntie.
Unanisikia?
Auntie please.
Na mimi kwangu nisikuone.
Please auntie.
Kwangu nisikuone.
Auntie aki sina pahali pa kwenda, nitaenda wapi na mtoto auntie?
Unanisikia? Mimi sitaki kujua penye nakwambia kwangu.
Auntie usiniache. Auntie please.
Auntie,
Unaona nini?
Auntie, auntie aki nisikize tu auntie please.
msikize tu. Msikize tu. Mimi okay. Wewe kama utamsamehe ni sawa. Wewe msikize tu, maybe utaenda ufikirie.
Kumsamehea nimemsamehea. Nimekusamehea lakini mimi na wewe sitaki.
Aki sina pahali pa kwenda aki auntie. Sina mahali pa kwenda, nitaenda wapi?
Sawa? Nimekusamehea lakini mimi na wewe nimekusamehea lakini mimi na wewe imeisha.
Sijui mtu, sina relative, ni wewe tu. Auntie please. Auntie.
Ah ah. Wachana, wacha kunishika.
Auntie. Auntie.
Mimi na wewe imeisha.
Auntie usiniache.
Nimekusamehea lakini Ashley, jua ni msichana mkubwa, nimekulelea mtoto amekuwa mkubwa.
Auntie nitaenda wapi na mtoto?
Sasa saa hizi mnaweza endelesha maisha yenu.
Madam, sikiza one madam.
Sawa? Kito.
Madam, mimi nakuomba tu. Usiache katoto kalie hivi. Msikize tu.
Nimemsikiza.
Msikize tu.
Nimemsikiza. Si amenielezea yote? Ameniambia venye kulienda. Nimemsamehea. Nimemsamehea.
Sasa unataka akae wapi na wewe mwenyewe unasema hana wazazi?
Sijui ataishi kwa nani.
Na wewe unaenda kukaa wapi?
Siwezi kosa pahali pa kuishi.
Wewe unaenda wapi?
Siwezi kosa pahali pa kuishi mimi.
Na sasa utataka yeye akae aje? Unajua hata kama ameharibika, ameharibikia kwa mikono yako. Si kwa ubaya, kama ameharibika, ameharibikia kwa mikono yako. Ya, nani? Ashley, muongelee dakika ya mwisho nikuje hapa nimalizane. Nawapea tu space.
Na Ashley, wewe kitu unaweza fanya saa hii. Ndio usisikae kama mimi ni mtu mbaya kwa dadangu, let my sister. Isikae kama roho yake ende ikinifuata ikinidhulumu na nimekaa na wewe hizo siku zote. Nitakufanyia kitu kidogo. Kuna kitu nitakupatia uanze maisha yako, sawa? Lakini mimi na wewe tusiwahi sikizana. Yaani unipatie muda nikae nifikirie. Nikae nifikirie venye nataka na maisha yangu hata mimi mwenyewe sahi, then na wewe na nitakufikiria. Lakini sahi ni too much kwangu. Unanisikia? Sasa ukae.
Auntie, auntie, nitaanzia wapi sahi? Auntie, auntie, please.
Nimekwambia, mimi nimekwambia nitakusaidia venye nitaweza, lakini sahi hapana.
Auntie, auntie, sasa nitaenda wapi? Auntie, mimi nitaanzia wapi? Auntie, nisikize tu.
Wewe utajua venye mtaenda.
Madam, cheki.
Auntie, auntie,
Madam, msikize. Cheki one.
Mimi hapana, nimechoka.
Nakusikiza one madam.
auntie.
Msikize tu.
Mimi nimechoka. Sasa hizi nataka kufikiria, nataka kichwa changu imejaa mambo mengi sana.
Nakuomba tu. Okay, msikize tu.
I want to think.
Nakuomba msikize tu. Ni kama mtoto wako.
Nimemsikiza, ni kama mtoto wangu, na ndio maana nimesema aje, ndio maana nimesema aje.
Nakuomba sikiza. Msikize tu.
Ndio maana nimesema aje. Nimesema hivi, eh? Sitamwachilia. Eh? Sitamtupa. Si ni mtoto wa dadangu. Na dadangu alikufa.
Sasa ukienda unamwacha kiaje?
Nitafikiria, niko na namba yake.
Kwa namba.
Yeah, niko na namba yake. Saa hizi nataka kwenda kufikiria, nataka niko na namba yako, nitafikiria venye nitafanya saa hizi ni mingi.
Auntie, sasa nitaenda wapi? Nitaenda wapi sasa? Ina mtoto, sina mahali pa kwenda.
Nitajua venye nitafanya mimi.
Auntie, auntie,
Madam, chukua baki yako, chukua baki yako ndio.
Bagi yangu iko wapi?
Chukua baki yako.
auntie, please.
Hata stori za leo zimenishinda.
Chukua baki.
Auntie, auntie, auntie,
Huyo mzae unaweza muweka. Usinifuate wewe.
auntie, auntie, please.
Madam, wachana nayo. Wachana nayo. Ni sawa tu, mtaongea nani? Enda tu. Achana tu. Twende tu. Madam. My people. Mimi kusema ukweli sina lingine. Sina lingine, wacha ni tukae na huyu msichana hapa tuongee tuone anaweza saidika aje, cause huenda haikuwa plan yake. And normally things happens, man. Sometimes you may cover the story, usikie story hata unajiuliza mbona nilicover hiyo story. Mimi sina lingine madam. Usiliyefanya hivi. Okay. What I will do, wacha nitakutafutia mzee. Mkiwa tuwe wawili, muongee na mzee hata kama ni kesho, kama ni kesho kutwa, ile siku atapatikana, tuone kama atakusaidia, hata kama atakuweka mahali, kama atakubali blame zake, sawa? Nimekuomba tu, sawa? Do you have anything to say kwa kamera? Maybe kuna kitu ya kuambia auntie yako kama mzee mwenyewe tukimalizia.
Mi naweza ambia tu auntie yangu atafute place kwa hati yake anisamee, juu mi naye sikuwa nimeplan kitu kama hiyo, sikuwa nimeplan anything. Na mzee naweza mwambia tu Mungu tu mwenyewe ndo anamuona, na hadi kama na plan hiyo MCA 2027 hakuna kitu ita happen. Haiwezi kuwa MCA na kuwa mnyama hivi juu hadi mtoto hajaimshughulikia. Hadi alikuwa anataka kunifukuza kwa nyumba yake juu niko na mimba yake.
My people, mimi sina lingine. If you have something to comment, comment down there at Kituo Smart KE TV. Ujue mtoto atasaidia, huyu msichana atasaidika aje. Mimi sina lingine. Wacha tupatane next time. Bye bye.